E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana za moto zaidi ambazo of course zimezidi kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kwenda viral kila siku, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwahusisha watu ambao wamekuwa na numbers kubwa za watu wakiwa wanazidi kuwafuatilia, kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinapata attention kubwa sana. So leo kuna big issue ambayo inamhusu moja kati ya celebrity kutokea pale South Africa, lakini amekuwa aki-in touch naweza nikasema au kuwa karibu zaidi na moja kati ya familia kutokea hapa 255 ya moja kati ya celebrity mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana katika engo ya music, na mimi napenda kumterm kama ni the door opener kwa sababu ndiye ambaye amekuwa reason ya kuaminisha vijana wengi sana kutaka kuingia kwenye music kipindi cha way back, na right now wamekuwa wakizidi kufanya mziki katika level ya hali ya juu sana na kuhakikisha bwana taifa lenyewe kwanza linakuwa be proud kwa kuhakikisha kwamba level ya music kutokea hapa, either mziki unaoimba wa Bongo Flava, Bongo Rap, lakini pia na miziki mingine tofauti tofauti kama R&B ambazo zinatokea hapa Bongo, basi zinakuwa zinapewa massive hearing naweza nikasema, au kusikilizwa na idadi kubwa ya watu, kwa sababu wanaamini kwamba kadri ambavyo wanatoa kazi ndivyo ambavyo zinazidi kukubalika na idadi kubwa ya watu. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know kwamba Diamond Platnumz bwana, mafanikio yake katika music yamezidi kuwa makubwa sana na anazidi kupiga hatua kila siku, yanatokea aanze kwenye music, kuingia kwenye industry ya music mpaka right now tunaona step zake anazopiga zimekuwa ni heavyweight, na that's why tunakuwa tunaona bwana yuko na shows mbalimbali ambazo anakuwa na perform nje ya nchi, kitu ambacho hichi ndo alikuwa anakisubiria kwa kipindi cha muda mrefu sana, show za nje ziwe nyingi kuliko show za ndani, kwa sababu hata thamani ya pesa yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kutoka hapa ndani, kwa sababu kule unakuta analipwa kwa dola, kwa euro, kitu ambacho of course akija akitranslate kwa hapa Tanzania basi anaokota maokoto mengi sana. Nakumbuka kwamba bei yake ukitaka kumchukua aweze kuperform kwenye show yako si chini ya milioni 200 kama 70 hivi, hizo ndio inabidi uweze kumpatia aweze kuperform. So utapiga mahesabu ana show ngapi nje ambazo ametoka kuweza kuperform na right now ameweza kuokota kama shilingi ngapi, kwa sababu tarehe 30 ana show nyingine ambayo anaenda kuperform kipande cha Amsterdam, lakini pia tarehe 20 ana show nyingine ambayo anaenda kuperform Sannem. Huko kote bwana analipwa na kuokota maokoto mengi sana. So huyu ni Diamond Platnumz ambaye of course ni mpenzi wa Zuchu, ambaye huyu ndiye ambaye ameingia kwenye quarrels nzito sana na moja kati ya mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye of course katika kipindi cha nyuma aliweza kufanikiwa kuweza kupata naweza nikasema watoto wawili ambao ni baraka kubwa sana kwa upande wao, ambao hii ndio imekuwa ikifanya pia wanazidi kulink up kila siku, na hawa si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So huyu nayemzungumzia mzazi mwenza ni Zari the Boss Lady. Kumbuka Zari the Boss Lady bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu way back kipindi ambacho ana date naye ilionekana kwamba alitoa support kubwa sana kuhakikisha mziki wa Diamond Platnumz unazidi kuelevate, kwa sababu kwa kipindi kile bwana Diamond Platnumz alikuwa hana maokoto mengi kuweza kumzidi Zari the Boss Lady, kutokana kwamba Zari the Boss Lady tayari alikuwa na mafanikio makubwa sana, tayari alikuwa na mabiashara ambayo mengine aliweza kurithi kwa mpenzi wake ambaye aliweza kufariki, ambaye huyu si mwingine bali ni Ivan, ambaye of course alikuwa na moja kati ya matajiri wakubwa sana ya kipande cha South Africa pale. So kuna vitu vingi sana ambavyo alirithi. Kwa anapokuja kwa Diamond Platnumz ni kama vile akaja kumsupport pia kwenye career yake ya music, lakini upendo tu ndio ambao ulikuwa unamuongoza na vitu kama hizo. So kuna kitu ambacho kimeweza kuibuka ambacho kimelaiza ugomvi mkubwa sana kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana naweza nikawaita ni familia, kwa sababu wamefanikiwa kuweza kudate au kuingia kwenye mahusiano na mtu mmoja ambaye of course amekuwa yupo karibu nao kwa kipindi cha muda mrefu, nikimaanisha huku ni mzazi mwenza, lakini pia huku ni mpenzi wake ambaye yuko naye right now. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka Zari the Boss Lady bwana huwa ana lile kaba naweza nikasema la kuweza kustay na vitu kwa kipindi cha muda mrefu. Amekuwa akilifresh, akipata kitu basi anakitoa, na huku huwaga anawasilisha direct kupitia mtandao wake wa Snapchat, ambako amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana na kuwajuza watu namna ambavyo amekuwa akiishi katika daily basis au katika siku zake ya kila siku, ambapo akiweza kuamka, Mungu akiweza kufanikisha kuweza kuamka na vitu kama hizo.
So kumekuwa kuna quarrels kubwa sana ambayo inatokea kati ya watu wawili ambaye ni Zuchu na Zari the Boss Lady wakiweza kuvimbiana kwenye baadhi ya sectors na vitu kama hivyo, lakini kumekuja kuonekana dhahiri shahiri kwamba kuna hili jambo ambalo limeweza kutokea hivi karibuni na Diamond Platnumz kuweza kuonekana aliweza kutoa kipande cha South Africa pale kwa lengo la kwenda kumsupport mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, ambapo of course aliweza kumpata na Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma. Ilimeweza kuwa ni jambo ambalo limelize up kitu kikubwa sana kuweza kufungua siri nzito ambayo hii imeweza kumsibu bwana Zari the Boss Lady kuweza kuzungumza maneno kama hayo, kuweza kumdedicate Diamond Platnumz, lakini pia na kuweza kupeleka ujumbe huu mzito kwa Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz. So hii ni kutokana kwamba amedai kwamba na kukili anamkubali sana bibi dadi wake ambaye ni Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo amekuwa akichukua responsibility zake kama mwanaume kutaka kutake care familia, lakini pia na kuensure kwamba kila kitu kinakaa katika level ya standard ya hali ya juu. Lakini nje hapo bwana ameweza kutupa ujumbe huu mzito ambao of course ni wa mapondo mazito kuelekea kwa mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Zuchu, ambaye of course inaonekana kama vile alimeweza kupokea katika namna ambayo imekuwa ni mbaya kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hajaweza kufurahishwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady, na akihisi kwamba ni disrespect kubwa ambayo ameweza kumfanyia, ambayo of course huenda pia ikaweza kumdistort mindset yake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inaonekana kama vile kuzidiwa kila kitu na Zari the Boss Lady ndiko ambao kunazidi kumfanya pia achukuliwe kama ni mnyonge, kwa sababu ukija katika upande wa kifedha Zari the Boss Lady ana pesa nyingi sana kumzidi Zuchu, lakini pia kufanikisha kupata watoto Zari the Boss Lady kafanikisha kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, Zuchu hajaweza kufanikisha hilo. Lakini pia ukija kwenye masuala ya uzuri, imekuwa ikicomment nyingi zikienda kwa Zari the Boss Lady kwamba amekuwa akimzidi uzuri kuliko Zuchu. Sasa hivyo vyote bwana, ukicompare unakuja kuona kwamba Zuchu anapitia katika nyakati ambayo ni ngumu sana. That's why amechukua advantage hii Zari the Boss Lady kuweza kutuma ujumbe kama huu wa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So jambo zito lilokuja kuibuka bwana ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kukiri bwana na kusema kwamba Zuchu bwana hamridhishi Diamond Platnumz katika swala lake la kimahusiano, yaani kwamba ule utundu ambao ametokea Zanzibar hauoneshi kwa kiasi kikubwa sana. That's why Diamond Platnumz bwana anashindwa kutulia, tunamwona anampiga matukio, anakuwa anaonekana yupo na Zari the Boss Lady, anakuwa anaonekana yupo na baadhi ya wanawake ambao of course wanaonekana wakimcompare na Zuchu basi wanamzidi palefu na vitu kama hivyo. So Zari the Boss Lady akaona bora amstue Zuchu katika namna hiyo, ambayo of course hata kwa Zuchu ameweza kuipokea vibaya sana kwa sababu hajafurahishwa na kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukizungumza. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better